لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika baada ya kuihusia nafsi yangu na kuhusieni nyote kumcha Allah jalla waala, khutba yetu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa khutba zilizopita huko nyuma. Khutba hii imesimamia katika suala la malezi kwa watoto. Baada ya kufahamu umuhimu wa jambo hili na pia baada ya kufahamu ni jukumu la nani kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu, pia tumefahamu uzito wa kulitekeleza jambo hili hasa katika wakati tulionao. Wakati tuliokuwa nao ni wakati mgumu kulitekeleza suala la malezi kama Uislamu unavyotaka, si jambo jepesi. Watu wengi wamefeli, ila wachache ambao Allah tabaraka wa taala amewaongoza na kuwapa taufiki katika hilo. Lakini watu wengi wameharibikiwa katika jambo hili, wameharibikiwa na watoto wao na wamepata na masaibu mengi sana. Kwa hiyo hakuna kitulizo cha jicho kwa watoto wao. Kila wanapowatazama basi nafsi zao na roho zao zinaungua kwa hali waliowaona nayo watoto wao, na yote ni kutokana na hali tuliyokuwa nayo. Zipo sababu ambazo zinarudi kwa wazazi na zipo sababu zinarudi kwa mazingira na walezi wote kwa ujumla, lakini sehemu kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anawabebesha wazazi.
Wama min mauludin illa yuladu ala lfitra faabawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani. Hivi ndivyo anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna chochote chenye kuzaliwa, hakuna mwanadamu yoyote azaliwaye ila huzaliwa katika fitra, katika Uislamu na maumbile sahihi ya Uislamu, maumbile ya kumtambua Allah tabaraka wa taala na kunyenyekea kwenye sheria yake. Kwa kuwa wazazi wake ndio watakaomfanya awe Yahudi au Mnasara au Mmajusi, wao ndio watakaochangia kwenye kumpotosha mtoto huyu aliyezaliwa katika fitra ya Allah tabaraka wa taala. Kuna masulia anayo baba na hawezi kuyakwepa, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa taala siku ya Kiyama. Tukaonyesha kwamba mazingira tuliyonayo ni magumu kutokana na infitahu lalami, kufunguka ulimwengu, na watu wakaingiliana kimaadili, maadili yakachanganyikana, ikawa kuna maadili mageni yamekuja katika miji ya Waislamu yakavuruga ustaarabu walionao. Isitoshe, ikawa kuna mifumo mbalimbali na nguvu kubwa ikitumika kutoka kwa watu waliosoma, wenye mali, wenye uwezo mkubwa wa ushawishi, kuwatoa watu kutoka kwenye maadili yao na kufuata maadili wanayoyataka wao. Na huku wakiwa wazazi na walezi wao wenyewe hawana uwezo wala hawana ushawishi wowote katika jamii yao na watoto wao na kuweza kuwarudisha katika usawa. Almuhimu, wazazi hawataweza kukwepa masuhulia, lakini pia tukajaribu kutoa mwongozo kwamba kuna njia ambazo wazazi wanatakiwa wazitumie ili kupambana na wimbi hili au na hali hii. Usije ukasema tu kwamba wakati sasa hivi imekuwa haiwezekani tena, basi tena. La, watakiwa utoe juhudi, na juhudi zako zile zimejengwa juu ya misingi hii ifuatayo. Msingi wa kwanza tuliutaja katika khutba iliyopita. Jambo la kwanza, moja katika mambo hayo kubwa zaidi ni kufuata njia ya mitume katika malezi. Tukaona kwamba katika namna au katika moja ya namna ambayo walikuwa wakitumia mitume ya Allah tabaraka wa taala katika malezi yao, kwanza wakirejea kwa Allah tabaraka wa taala na wakimuomba sana awatengenezee watoto wao. Tumeziona dua za Nabiullahi Ibrahim, Nabiullahi Zakaria na wengineo katika mitume ya Allah tabaraka wa taala, wakimuomba Allah tabaraka wa taala awatengezee watoto wao na dhuria zao. Kwa hiyo tukaona msingi mkubwa kabisa ni dua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametufundisha hivyo, na tukaona kwamba kumbe dua ya mzazi akimwombea mwanawe hairudi, na hii ni fursa umepewa umwombee kheri mwanao, kwa sababu una nafasi, ima umwombee kheri, Allah ataikubali dua yako kwa sababu dua yako hairudi, au umwombee shari umwangamize mwanao kwa sababu dua yako hairudi. Kwa chagua moja katika hayo. Kwa hiyo hili tulifafanua kwa kirefu. Leo tutaangalia jambo jingine la pili katika moja ya njia waliokuwa wakiitumia mitume, na njia hii nayo ni istighlal, kutumia fursa ya wakati wa utoto kwa mtoto kumpandikiza itikadi iliyo sahihi, tauhid, kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Manabii walikuwa wakiitumia fursa hii, bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ameitumia vizuri fursa hii, na athari yake ikawa ina athari njema na ikaleta faida katika mujtamaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha li wa lakum wa lisairi lmuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, sisi sio wa mwanzo kulea, kwa sababu sio wa mwanzo tulioruzukiwa kwa neema hii ya watoto. Wametangulia kabla yetu watu mbalimbali, watu wema na watu waovu. Kwa hiyo sisi tuna mifano mingi ya kuiga. Ukitaka mambo mazuri utawaiga watu wazuri, na ukitaka mambo mabaya utawaiga watu wabaya. Lakini ufahamu kwamba katika sehemu zote mbili yatakusibu yale yaliyowasibu waliokutangulia. Na hiyo ndio sunnatullah, ndiyo sera na ndiyo mwenendo wa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Haiwezekani ikawa mwenendo wako wewe unawaiga mwenendo wa watu waovu alafu ukalipwa malipo ya watu wema. Haiwezekani. Kwa hilo lazima ulifahamu katika nyanja zote, kwa hata katika upande wa malezi. Ukilea kwa utaratibu mzuri, kwa kuwaiga manabii wa Allah tabaraka wa taala wasalihin na kuwaiga watu wema, basi ujue thamara yake itakuwa njema, na kinyume chake utakiona kinyume, na wala usilalamike, na wewe utakuwa ni masul mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huwezi kukwepa masulia. Unaweza ukajikosha mbele ya huyu na yule, ukajidadavua, mimi wajua mtoto yule alikuwa hivi na hivi, mimi sihusiki. Yaani ukajitafutia namna mbalimbali za namna ya kuweza kujitakasa na kujikosha kwamba wewe haumo, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala hilo si rahisi. Ushajikosha mbele ya huyu na yule, basi tafuta na kujikosha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa manabii walikuwa na hirsi na watoto wao. Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kupewa Uislamu na Allah tabaraka wa taala na mafunzo na amri za Allah tabaraka wa taala, Nabiullahi Ibrahim baada ya kuomba dua kuombea wanawe, pia akawahusia wanawe kushikamana na Uislamu. Asema Allah, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wasia wa Nabiullahi Ibrahimu kwa wanawe. Nabiullahi Ibrahimu akawahusia kwayo wanawe, akawa na Yaqubu kadhalika, akawaambia hakika Allah tabaraka wa taala amekuchagulieni huu Uislamu kuwa ndiyo dini, basi msife isipokuwa mmekufa katika hali ya Uislamu. Kisha Allah anasema, am kuntum shuhada idh hadara Yaquba almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub, na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Allah tabaraka wa taala anasema hivi, mlikuweko, mlikuwa hadhir wakati Nabiullahi Yaqub yalipomfikia mauti, Nabiullahi Yaqubu akawa anawaambia wanawe, anawauliza, mtaabudu nini baada yangu? Wakasema watoto wake, sisi tutamwabudu Mola wako ambaye ndiye Mola wa Ibrahim, mwabudiwa wa Ibrahim, na ndiye mwabudiwa wa Ismail na mwabudiwa wa Ishaqa, ni mwabudiwa wa baba zako waliokutangulia, ambaye ni Mola mmoja tu mwenye kuabudiwa kwa haki, Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi kwake yeye ni kunyenyekea mpaka akhiru lahdha, dakika ya mwisho kabisa katika uhai wake, bado yahtamu biabnaihi, anawafanyia ihtimamu watoto wake, amewalea katika malezi bora kutoka mwanzo mpaka mwisho, bado anafanya ihtimamu na wao na anawaangalia kitu gani watafanya baada yake. Hivi ndivyo walivyokuwa manabii wa Allah tabaraka wa taala katika kuwapatiliza watoto wao katika malezi ya namna hii. Halikadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi rahimahullahu taala, hadithi sahihi maarufu, hadithi kutoka kwa Abul Abbas Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, anasema kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqal ya ghulam inni muallimuka bikalimatin ihfadh llah yahfadh. Ewe kijana, anamwambia mtoto wa ammi yake, wakati huo Abdullahi bin Abbas ni kijana mdogo, ni ghulam, yuko duna albulugh, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki, Abdullahi bin Abbas hajafikia baligh, ana miaka 13 takriban wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki. Sio wakati azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, ni kabla ya hapo kufariki kwake, yani kwa maana ya kwamba kabla hajafikia miaka 13. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kijana huyu mdogo maneno mazito kabisa, anamuhusia juu ya tauhid. Ukiisoma hadithi hii kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka wamesikia baadhi ya wanawachuoni wanaita hadithi hii hadithu mudhish. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hadha hadithu adhashani kitu an atish, hadithi hii mimi imenishangaza, yani imenipoteza akili kabisa, nimekurubia mimi kuwa wazimu kutokana na hadithi ilivyokuwa imebeba ujumbe mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ghulam Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amwambia ya ghulam inni muallimuka kalimatin, ewe kijana, na mimi nitakufunza wewe maneno. Ihfadhillah, muhifadhi Allah, kwa maana kwamba ilinde dini ya Allah tabaraka wa taala, ilinde sheria yake, mchunge sana Allah tabaraka wa taala. Yahfadh, malipo yake ni kwamba Allah na wewe atakuhifadhi, atakulinda. Maneno haya, hadithi hii lau kama yashereheshwa ikapata sharhi ya kisawa sawa, hadithi hii imeweka misingi mizito katika misingi ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah bin Abbas, na angali kijana mdogo, swala la kujiuliza, sikisoma hadithi hii ili nishereheshe nitoleofahamu maana yake ni kadha, la, ni kupata mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kumwambia mtoto wa ammi yake, ndugu yake, kwa sababu baba zao ni ndugu, anamwambia kijana mdogo kama huyu, anapata fursa, anamfikishia ujumbe. Tayib, mimi na wewe twapata wakati wa kukaa na watoto wetu, na kama twaupata wakati huo twazungumza nao mambo ya dini, twawarudisha kwa Allah tabaraka wa taala. Usiokaona huyu ni mtoto haelewi, mtamwambia nini huyu haelewi, bado mtoto mdogo sana. La, hawa wanaelewa kukushinda wewe, wana maarifa na kuweza kudhibiti vitu. Wewe unaweza kuona kitu sasa hivi kikaisha hapo hapo, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, ukiulizwa huna. Yeye anaweza kukuhifadhia miaka 60 ijayo, kama mwaka fulani niliona kitu fulani, mimi nilimsikia baba yangu akiniambia kitu kadhaa. Watu huhifadhi zaidi mambo ya utotoni kuliko katika umri wa utu uzima. Sasa usije ukadharau kwamba huyu mtoto, lakini unatakiwa ukae naye uzungumze naye, maadamu ashafika katika umri wa tamyiz, wa kuweza kupambanua. Wapata fursa ya kukaa na mtoto wako ukamwambia jambo la dini la kisawasawa likamwingia kwenye akili yake. Ukitazama jambo hili utawaona wazazi wengi wanawalea watoto wao katika mazingira ya kinafiki, ya kufanya riaa.
Ya kuwaonyesha watu mazingira ya kibri, mazingira ya jeuri, mazingira ambayo kinyume kabisa na dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndivyo wazazi wengi walivyo kwa watoto wao, hawatoi mafunzo si ya kauli wala si ya vitendo kwa watoto wao. Wamekuwa ndio waharibifu wakubwa kabisa na kuwajengea mazingira haya. Anasikia kutoka kwa baba yake mambo mabaya, anasikia kutoka kwa mama yake mambo mabaya, yale ya dini hayo hayana nafasi kwa baba. Mtoto anaishi vile anavyotaka yeye. Baba akikosewa adabu yeye atakuwa mkali, lakini si katika mazingira ya dini, hana nafasi ya kukaa na mtoto wake. Kwa hiyo ameiweka jamii imfunze mtoto wake, akaweka matelevisheni ya kumfunza mwanawe, anajifunza mambo chungu nzima, ataangalia hiki, ataangalia kile, ataangalia kile, aona kwamba ndiyo amridhisha mwanawe, amfurahisha. Watoto na wao wafurahi kidogo nyumbani, waangalie hivi, waangalie vikatuni, waangalie mpira, waangalie kadha, waangalie kadha. Kumbe ndio anajenga msingi mbovu kwa watoto wake. Yeye mwenyewe hana taaluma yoyote kumfikishia mwanawe zaidi ya kumletea kula, kuvaa na kumkemea tu, hata ili haya yule. Malezi si ukali, kwamba kuwa mkali sana kwa mtoto wako ikawa wapiga wasema wagomba sana ndio kulea. La, hakuna anayefundisha maneno hayo. Kila kitu kina mahala pake. Kwa hiyo swali la msingi linakuja, twapata fursa ya kuwafundisha tauhidi watoto wetu? Kwa hiyo katika kuwaita manabii, moja katika nukta hizo ni kuwafundisha watoto, kuwapa malezi yaliyo bora kuanzia kwenye tauhidi, akida iliyosalimika. Hili ni jambo muhimu sana. Mtoto katika ulimwengu huu hakuna watu anaowaamini kwamba wakweli, kwamba hawa ndio watu wa aina ya pekee yake kabisa katika wakati wa watoto wake, kama baba yake na mama yake. Haona, hamna mfano. Hata fikiria suala kwamba kuna rais, si kuna waziri, si kuna mfalme, wewe ndiye mfalme, ndiye waziri, ndiye rais, ndio kila kitu kwake. Aamini kwamba kuna mtu kakuzidi wewe, maadamu wewe umemzidi yeye, yeye aona kwamba hakuna mtu mwingine aliyekuzidi wewe, na kauli yako ndio kauli ya haki, ndio kauli ya kweli. Sasa wewe ndio utakayemharibu, aone kwamba baba mwongo, baba mjinga, baba kadha, akuone wewe mpumbavu, ni wewe. Faabawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisani, baba yake ndiye atakayemfanya awe Yahudi, baba yake na mama yake, au awe Mkristo au awe Mnasara. Baba ndiye amesababisha mambo haya. Lakini kama lau anasema sawasawa na mtoto wake, akampa mafunzo ya sawasawa, ataendelea na fikira hiyo hiyo, hataona katika dunia hii kwamba kuna mtu anamzidi baba yake na mama yake. Naam, na ndivyo ilivyo kwenye Qur'an. Baada ya haki za Allah tabaraka wa taala hakuna haki ya mwingine zaidi ya wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. Allah tabaraka wa taala ataja aya mbalimbali, akitaja lazima, akitaja yeye awataja wazazi wawili wafanyie ihsani. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa hivyo juu ya hishma na mahaba na ihtiram na rahma kwa wazazi wake. Haya yatatoweka kwa ajili yako wewe. Ndio utaona uquq inapatikana kwa alwalidaini, kutoka kwa watoto, kwa sababu ya malezi yako wewe. Wewe uliopuuza watoto wako, hukuwapa malezi, jazaa yake utakuja kuipata akhiru umrik, wakati wewe unawahitajia. Sasa utaona kile kizaazaa cha wanao, kwa sababu hukutoa malezi. Na si hapa duniani tu, na mbele ya Allah tabaraka wa taala utaona mazito zaidi kuliko haya unayoona duniani, kwa sababu hukutoa malezi na hakuna wa kumlalamikia zaidi ya nafsi yako. Kwa hiyo katika mambo ya msingi ni kuwafunza watoto tauhidi na kumjua Allah tabaraka wa taala. Hili ni jambo kubwa, usione kama ni jambo la mchezo. Usiwaruhusu watoto wako katika fursa katika kipindi cha watoto wao wakafundishwa na kila mtu. Hakikisha unamweka katika aidi amina, Mikono iliyosalimika, mikono safi ya watu, ujue rafiki yake nani. Haya tutakuja kuyazungumzia mara nyingine insha Allah. Lakini jambo la kwanza, uhakikishe umfunze mtoto wako tauhidi, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, ajenge thika na Allah, awe mambo yote yeye anayategemeza kwa Allah, hata wakati wa kula kwamba hii riziki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Akiumwa unamfanyia iada, kwa maana kwamba unapomtembelea au unapomjulia hali yake, basi wewe mrejeshe kwa Allah tabaraka wa taala. Allahu yashfik, asalu llah alazim rabb alarshi alazim an yashfiak. Wamwombea dua Allah, omba Allah mwenye arshi kubwa, Allah aliyemtukufu akuponye wewe, la basa tahuru. Mwambie mtoto wako hata kama ni mtoto mdogo. Waidha atasa fashammithu, akipiga chafya pia mshammit, mshimue, mwambie yarhamka Allah. Mfunze mtoto wako kujenga thika na Allah tabaraka wa taala. Hili ni jambo kubwa sio kalidharau. Halikadhalika unatakiwa umfunze mtoto wako namna ya utekelezaji wa ibada. Wewe ni mas'ul. Watoto wangapi wamefunzwa ibada na baba zao? Ni wachache sana. Watoto wengi wao hukua tu kwa rehma ya Allah tabaraka wa taala, lakini baba kumwita mwanawe, haya sasa kuna kuswali, tawadha nikuone hapa, ukamwonyesha udhu kwamba udhu uko hivi, haya tawadha nikuone. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha hivi, swala iko hivi, lazima uswali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa, hadithi iliyopokea Imam Ahmad na Abu Daud na wengineo katika wanawachuoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'in. Katika riwaya nyingine, muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7. Akiwa na miaka 7 kashafika umri wa tamyiz, anafahamu, huyo muamrishe kuswali. Watu wangapi wanawaamrisha watoto wao kuswali na wanawafundisha swala? Watu wangapi? Wadribuhum alaiha, na wapigeni hao watoto kwa hiyo swala. Wa hum abnau ashrin, na wao wakiwa ni watoto wanaofikia umri wa miaka 10. Akileta mchezo, ameshafikisha miaka 10, anapoteza swala, haja swala alfajiri, bakora. Ndio taratibu aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wadribuhum alaiha wa hum abnau ashrin, wapigeni kwa sababu ya sala wakiwa ni watoto wa umri wa miaka 10. Wafariqu bainahum fi lmadaji, na watofautisheni katika kulala. Usimlaze tena na dada zake, akalala na mama yake akiwa na umri wa miaka 10. Basi na humu ndani kuna mafunzo mengi sana na adabu nyingi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini katika mambo makubwa ni kuwafunza watoto ibada, na wao wakiwa bado wadogo, hajafikia bale, si mukallaf, haandikiwi dhambi, haandikiwi lolote baya. Lakini akishafika miaka 7 ni lazima uhakikishe unamwamrisha sala. Billahi alaikum, watu wangapi watoto wao hawaswali? Wacha miaka 7, wana miaka 17, 20, 30. Watu wangapi watoto wao hawaswali na bado ni watoto wao? Sheria inakata udugu wa Kiislamu baina yako wewe na mwingine kwa sababu ya sala. Fa in tabu wa aqamu sala wa atau zaka fa ikhwanukum fi ddin, ikiwa watatubia washirikina wakasimamisha swala wakatoa zaka, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Mafuhumu ya mukhalafa katika aya hii ni kwamba mtu ambaye atabaki katika shirki yake au asiposimamisha swala, udugu umekufa. Kwa hiyo kama masala ya mirathi ya kifa mmoja kati ya wawili, hakuna kurithiana, kwa sababu huyu tariku sala. Katika asahu aqwali ahli lilmi, katika kauli zilizo sahihi zaidi katika kauli za wanawachuoni, hakuna kurithiana. Na mke na mume, ikiwa mmoja haswali, ndoa yavunjika. Wewe una mtoto tayari kashafikia bale, hajui swala, wewe ni masuli na bado mwanangu, mwanangu mimi, mwanangu, mwanangu nani? Utabeba mzigo huo mbele ya Allah tabaraka wa taala, na wewe ndio ulimfanya awe Yahudi au Mkristo au Mmajusi. Hakuna mtu mwingine wa kumlaumu. Kwa tuangalieni watoto wetu, watoto ni neema. Allah ametupa neema ya watoto. Allah subhanahu wa ta'ala amaddana bil amwali wal banin, ametupa mali, ametupa watoto. Tafurahi, masha Allah, amepata mtoto, wafurahi, ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Lakini innama amwalukum wa auladukum fitna, hawa watoto.
Wenu hao na mali zenu ni mtihani huo mmepewa na Allah tabaraka wa taala. Mfahamu hivyo. Siku ya Kiyama unatafuta namna ya kukimbia. Yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo mtu atawakimbia ndugu zake, anataka kumkimbia mkewe na mtoto na watoto wake, anataka kukimbia baba na mama. Lakini unaweza kukimbia? Utakimbia wapi? Kuna kichochoro kipi? Kuna pango lipi la kuweza kuingia? Mzigo utaubeba. Kwa hiyo kaa na mtoto wako useme nao mapema, maadamu uko hai na wao wako hai, waite, mimi ni baba yenu, nimekosea hapa na hapa na hapa, hili nilifanya ni kosa, lakini nyinyi hamtakiwi kuishi hivi, mnatakiwa muishi moja, mbili, tatu, hivi mimi ninaporidhika. Leo kuna baadhi ya wazazi ni wakali sana, wazazi wana kauli, akiwa hataki jambo lake fulani kwa mwanawe, mfano hataki mtoto wake amwoe mtu fulani au aolewe na mtu fulani, utaona ile nafasi ya baba anavyoitumia. Wewe ukimwoa mwanamke yule, mimi siko radhi na wewe duniani na akhera. Mimi nikiumwa usije kunisalimia, nikifa usinizike, mimi siko radhi na wewe. Pengine mtoto akarudi nyuma akaona sasa hivi ni nini tena? Anatoa kauli nzito kabisa, aonyesha kwamba yeye baba. Sasa mbona huu baba wako huuonyeshi katika masala ya taa? Wewe baba wa vipi? Baba vile kwa watoto wako, baba wa vipi wewe? Kwa wewe utakalo uonyeshe kwamba wewe ni baba, uongoza watoto wako, na ukali hausaidii. Toa muongozo kwa watoto wako wakuelewe, na hasa watoto wanapokuwa washafikia hadi tamam, hadi ya kukamilika kwamba wao ni watu sasa wanajitegemea, kuwa na busara kwao, onyesha mwongozo kwa wao. Wewe ni mas'ul. Kwa hiyo kwa kuwa sababu sisi tumeghafilika sana na mambo haya, tunajiona kama vile hayatuhusu, nimeona nitanabaishe jambo hili. Namalizia na jambo jingine ambayo ni jambo refu zaidi, lakini nagusia tu kwa sababu hatuwezi kuzungumza kila kitu kwa masaa. Haya nimezungumza watoto kwa ujumla, lakini wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa mtihani wa watoto wazuri, na watoto ni wazuri, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yajalu man yashau aqima. Allah tabaraka wa taala anampa anayemtaka mtoto wa kike na mwingine akampa mtoto wa kiume. Ukamwona yule ana majike watupu 9, 10, wanawake watupu, mwingine ana mtoto wa kiume watupu, hana mtoto wa kike, na wengine huwachanganya akawapa wake na waume, na wengine akawafanya kuwa ni wagumba, hawazai, hawana watoto, wakilalama, mimi sina mtoto, mimi hivi, mimi mali yangu itarithiwa na nani, mimi sina mtu. Kuna watu wako namna hiyo kwa sababu hawajapata watoto. Kwa hiyo kupata watoto ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wanapewa watoto wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ofa maalum kwa watu wenye kuwalea mabanati, wakawafanyia ihsani, wakawafunza adabu mpaka wakaolewa. Hawa ndio ofa maalum ya kuingia katika janna. Maelezo yao yatakuja kufuatia, lakini jambo kubwa zaidi, hakikisha unamlea mtoto wako wa kike katika maadili ya sawasawa. Unamfundisha al-iffa wal-haya, afundishwe haya mtoto wa kike. Na kitu kikubwa kabisa, mtoto wa kike hufunzwa kuvaa, na hili jambo limetushinda sisi. Kwa nini? Tatizo liko wapi? Hatuoni mafunzo, hatusikii. Lakini sisi tunakwenda watoto wa kike hufunzwa kuvaa, kwa maana kwamba akishafika miaka 9 mwache acheze mwaka mmoja, miaka 2, miaka 4, miaka 5, atacheza wakati wake, kwa sababu pia katika mafunzo tutaona pia ndani yake kuna nafasi ya mtoto kucheza, hupewa na sheria, lakini acheza na nani, acheza mchezo upi, acheza wapi? Haya ni mambo ambayo wewe baba atakiwa uyajue. Na fursa inampa miaka 2, miaka 5, watoto wanapewa fursa hiyo, anacheza na wala hajui kwamba kama miaka 5 lazima avae niqabu, avae kadha. Sheria haijasema hivyo. Hufunzwa tu akazoesha mara moja moja, lakini huvaa kama wanavyovaa watoto wengine. Alhamdulillah, hiyo ndio neema ya Uislamu. Lakini sasa wengine washafikia sasa umri wa kuvaa, sisi tunawatazama bado hawavai. Hili ni jambo ambalo takiwa tutanabahi.
Kwa hiyo inshallah katika khutba zinazofuatia tutajaribu kutoa mwongozo wa mambo mengine yaliyofuatia, kwa sababu kuna kumlea mtoto kiitikadi, tumelizungumzia hili, kumlea katika ibada, Mtume sala salam ameshatoa amri hiyo, na vile vile kuna kumlea kifikra na kumlea kiwiliwili mwanadamu. Huyu mtoto anatakiwa aangaliwe na engweengwe mpaka afike mahali sasa wewe umenawa mikono, huna mamlaka na yeye tena. Hilo anatakiwa ulifahamu. Tatamwomba Allah tabaraka wa taala bimannihi wa karamihi an yuinana ala hadha. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا أزواجنا وأهلنا وذرياتنا يا رب العالمين. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا أزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وسلم.